Ai, bwana, stories zimekuwa nyingi sana mitandaoni, lakini kama ambavyo utakuwa unafuatilia vizuri sana, utakuwa unafahamu kuna ile ama ujio wa moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye muziki wa Bolingo, na hapa namzungumzia Awilo Longomba. Huyu mtu aliweza kufika hapa nchini Tanzania, na moja kati ya swali ambalo aliulizwa ni kuhusiana na ni msanii gani ambaye yeye anamfahamu na ana uwezo mkubwa. Katika listi yake alivyotajataja na nini, Harmonize pia alikuwepo. Sasa tukaona pia Harmonize siku ya jana aliweza kutrendisha kwa upande wake video ambazo alikuwa anaonekana yupo na Awilo Longomba. Karibu sana kwenye E-Trend ya Rick Media.
E trending.
Mimi niko na Rick Salal Son, naitwa the all time blessed presenter Mirado
Yeah, acha kwanza tulipe bill kidogo bwana. Tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania ambao kwa sasa na simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 16. Nisiwasahau Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Unaweza kacheki pia Instagram, anapatikana kama lifeline_tz. Bana, Harmonize ametease kionjo cha wimbo wake akiwa na Kofi, nani anaitwa? Awilo Longomba.
Awilo Longomba.
Eti Kofi. Kofi amekuja sana Tanzania unajua. Awilo Longomba.
Hey.
Of course hiyo ni ngoma ambayo kwa mujibu wa Harmonize ni ngoma ambayo itamshirikisha Awilo Longomba, yeye mwenyewe Harmonize, Angela, lakini pia Victoria Kimani.
Oh yeah?
Yeah.
Lakini pia kama utakuwa ulifuatilia kwenye ukurasa wa Harmonize, Ricky aliposti picha kama 10 hivi akiwa na Awilo Longomba wakiwa pale kwenye Konde Gang HQ.
Yeah. Yeah.
Lakini pia picha nyingine zikionyesha wakiwa kama wana record na nini. Sasa alichokiandika chini, aliandika Night to Remember, akaeka flag pale legend, akamtaga Awilo Longomba, alafu akaeka ex Angela, lakini pia ex Victoria Kimani on the nini nini gang shit, hivyo akamalizia na maneno yake fulani hivi. So unajua Harmonize ni Mnyamwezi sana, kwa hiyo ana maneno mengine yanakuwa yanaleta ukakasi kidogo kuyataja. Sasa haya maelezo ambayo alikuwa ameandika hapa chini yalikuwa yanaonyesha ni wazi kabisa nyimbo ambayo inafanyika hapo ni kama inamshirikisha yeye Harmonize, lakini pia Awilo Longomba atakuwepo ndani, Angela ndani, pamoja na Victoria Kimani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kiukweli
Hivi naomba nikuulize swali. Victoria Kimani ni msanii wa Kenya au Nigeria?
ni msanii wa Kenya.
Why kama Wakenya wamemtenga hivi yani? Najua Victoria hayupo sana Kenya, anaonekana kama ni msanii wa Nigeria au ni mimi naongopa?
Hapana, kwa miaka ya hivi hapa karibuni nimeona Victoria Kimani hata yeye pia mwenyewe kama amepunguza kasi ya muziki wake, kwa sababu hapo nyuma kidogo tulikuwa tukimsikia sana, na hata ukiangalia alishawahi kufanya collab na Diamond, alifanya collab na Ommy Dimpoz ambayo ilimsogeza kidogo, lakini kwa hapa karibuni kama yeye mwenyewe amepunguza kasi ya muziki wake, na unavyoelewa muziki unaenda na trendings hapa na pale, watu wanaibuka wapya kila siku.
Yeah. Yeah. So ni hivyo bwana, mashabiki wanapaswa kufahamu pia ujio wa kolabo yake, ujio wa kolabo hii. By the way, sijafahamu mpaka sasa hivi ni ngoma ambayo Harmonize kawashirikisha hao wote au Angela kawashirikisha hao wote au Awilo kawashirikisha hao wote au Victoria Kimani kawashirikisha hao wote.
Oh yeah? Lolote linaweza. Lakini pia nilichopenda ni kwamba Harmonize siku ya leo kupitia Insta story yake ameweka kionjo cha ngoma ambayo hiyo ambayo tunaizungumzia sasa hivi ya Awilo Longomba, Angela, pengine atakuwepo na Victoria Kimani na Harmonize mwenyewe.
Ngoja kwanza watu wakisikie. Usisumbue watu.
Ai, nakupenda kama jana. Ai.
Bana, ndo hivyo, hiyo ndo hicho ndo kionjo by the way cha ngoma mpya ambayo inasemekana kwamba ni ya Harmonize akiwa na Awilo Longomba, lakini pia ndani kuna Victoria Kimani, kuna First Lady wa Konde Music Worldwide anaitwa Angela.
Awilo Longomba. Mimi nadhani ni muda mzuri sana kwa sababu Angela ametoka, alafu tunaona ngoma yake ya Kama imeendelea kufanya vizuri. Lakini pia tuliahidiwa na Harmonize kwamba Angela atafanya ngoma na nani yule dada?
Yemi Alade.
Yemi Alade. Kwa
Niliongea na Angela juzi akasema kwamba ngoma tayari, yani ameshafanya kila kitu.
hiyo sasa nadhani ni mwanzo mzuri kwa sababu kama hivi tayari ameshaanza kuunganika na watu wa nje ya nchi.
Wamekamilisha kila kitu. Na kuaminika pia.
Anaendelea kuaminika. Pale ambapo itatoka hiyo ngoma na Yemi Alade itakuwa ni balaa zaidi.
Bwana, mimi sasa hivi naelewa nini maana recording label. Mara ya kwanza nilikuwa sielewi. Nasema si studio tu mtu ana rekodi tu anamaliza anaondoka.
Ulichokuwa unaelewa ni nini?
Sasa hivi naona impact ya msanii kuwa chini ya recording label.
Oh yeah?
Ndio maana wenzetu kwa wanasema hata mbele msanii as a solo artist huwezi ukatoka kapiga ngoma yako redioni. Yaani recording label ndio inayojua kila kitu kuhusiana na wewe.
No, unanikumbusha ule wimbo wa Young Dee, anakuambia yeye alianza kuwa star kipindi ambacho maana hata ya lebo haijulikani.
Angalia vizuri sasa hivi. Yeah. Sasa kwa upande wa Tanzania msanii anaendaga na meneja wake tu, anaendaenda kichwa kichwa vile, unajua? Lakini nimeelewa nini maana ya recording label. Sasa hivi ndo naelewa Tanzania.
Oh yeah?
Mara ya kwanza unajua kitu kikiwa mbali huwezi kukielewa sana, eh? Ila kisha kuwa ndani ya nchi yako ndo unajua.
Ndio.
Angalia impact ya WCB kwa sasa kwenye muziki Afrika kwa ujumla. Unafikiri yote yani ingewezekana kwamba angekuwa Diamond tu peke yake au ana studio tu?
Of course mpangilio ambao wenyewe wanajiwekea kwenye lebo na wameelewa zaidi, na ndio maana tunaona ni lebo ambazo zinaongeleka ni hizo Konde, hapa inaongeleka Wasafi, kwa sababu ni watu ambao tayari wameshajua jinsi gani ya kubrand na jinsi gani ya kuendesha harakati hizo za wasanii wao.
Yeah, kwa sababu ukizingatia vizuri, sawa. Angalia mtu kama let's say kwa latest, si ndio?
Oh yeah?
Tumzingatie mtu kama Zuchu. Zuchu ametoka tu, lakini sasa hivi Zuchu ndani ya mwaka mmoja mafanikio akapata makubwa sana. Hivi unafikiri Zuchu angekuwa na meneja wake tu from nowhere pap angeweza kufikia hivyo vyote? Lakini recording label naamini inakuwa ni package. Hata kampuni inavyotaka kuingia deal na wewe, inaona hii ni package. Tumeona mziki wameingia mkataba juzi na WCB ya kudistribute ngoma zao.
Oh yeah?
Wametoa zaidi ya bilioni 11 za Kitanzania. Simeelewa, kwa mujibu wa Diamond Platnumz. So unaweza kuona kwamba ukiwa kama label kuna uzito upo. Na ukisimama wewe kama solo artist kuna wepesi upo.
Wasanii wana changamoto nyingi sana.
Tumeona kwa nani? Kwa Ibra, let's say kwa mtu kama Angela. Ibra ametoka EP ya Ibra ya kwanza na ana collab za international, kitu ambacho kuna wasanii wakubwa Tanzania je kupata hiyo nafasi.
Oh yeah? Ni kweli.
Lakini kupitia recording label ambayo yupo ameweza kufanikiwa hilo. Sielewa. So unaweza kuona sasa impact ya recording label katika muziki kwa ujumla. Soko linani mtu unakuwa trusted kirahisi sana. Ni kama vile kipindi cha nyuma walivyokuwa wanasema kwamba tukifika nje tunaulizwa una album ngapi? Sielewa. Una album ngapi unaulizwa. Lakini mwisho wa siku unakwambia sina album. Ukikosa album unaonekana ni mtu wa kawaida, yani sio msanii. Lakini sasa hivi watu wana album. Tena album zimefanya vizuri. Ukiangalia album ya Rayvanny ina stream nyingi sana, stream milioni 100 ngapi huko ipo. Harmonize stream milioni 100 ngapi? Diamond sio kina Jux zimeenda.
Oh yeah, ni kweli.
So naamini naelewa sasa maana recording label. Tumeona mtu kama Angela kama amepata shavu sasa hivi. Unafikia angemfikia leo Angela kweli, angemfikia leo na nilio. Tuongee tu kweli, angemfikia leo.
Inawezekana pia, lakini angechukua muda mrefu kidogo.
Sio rahisi kama ambavyo unafikiria wewe. Sio rahisi. Nawaza project ya pili ya Angela itakuwa ni ipi? Ni collab yake na Yemi Alade au ya hii hapa ambayo ameifanya sasa hivi? Lakini pia najiuliza hizi back to back atakazozifanya Angela kwa collab ndio itamfanya kuwa rahisi kuaminika kwa Watanzania, au anapaswa sasa achie ngoma kama solo artist watu wampime uwezo wake?
Muziki nadhani ni target, na wanachoangalia pia kama management ni target kwanza.
Okay.
Tunaweza tukasema akiachia ngoma zake kama mwenyewe ndio inaweza ikawa vizuri, lakini pia kama hajawekewa misingi mizuri ikawa ni tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani wenyewe wanasubiria target yao ni ipi ambapo Angela anaweza kasikika zaidi.
Bwana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Tunakupa info mbalimbali za burudani kwa mwanafamilia wa Rick Media sasa kwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia tucheki huko kwa upande wa Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ, follow pale page yetu, lakini pia Facebook unaweza kulike page yetu, tunapatikana kama Rick Media, Twitter tunapatikana kama Rick Media, au sio?
Ai.
Yeah.